Ndio watu wengine wanashindwa Ramadhani yote kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Ukamuuliza mtu, umefanyaje katika Ramadhani? Ah, nimetembelea nani, nimetembelea nani, nimetembelea nani. Lengo ya kumtembelea siyo kwa ajili ya ibada, bali nimemtembelea ili nile na yeye. Nimetembea tu kwa kukulakula, kama inavyodokoa kuku, unatembea unakula, unarudi unakula, unakwenda unakula, ndio maisha hiyo. Hata muda wa kusali mtu hana, hata muda wa kuisoma Qur'ani mtu hana, muda wa kufanya adhkari mtu hana, anakaa tu anafikiria kukula. Siyo hivyo, lakini furahi, sababu katika mwezi wa Ramadhani pana njia nyingi sana za ibada na kila ibada inalipwa maradufu. Tizama mfano tu, tizama mfano, wewe ukalala usingizi umeghafilika, ukalala usingizi umeghafilika. Hata anaweza kaja mtu na mkono wake polepole, una simu mfukoni, akatoa simu polepole akaenda nayo, hauna habari, hauna habari kabisa. Utakayoyafanyiza katika usingizi hauyajue. Na ndio Mtume akasema ya kuwa binadamu anapolala makosa yote anayofanya hahesabiliwe makosa, sababu yuko katika ghaflani, amezubaa, ameghafilika, roho haipo. Madama roho haipo, na akili pia ifanye kazi. Lakini tizama katika Ramadhani, katika Ramadhani, katika Ramadhani wewe kalala usingizi. Ah, nasikia bwana, jua limewaka, nimezunguka, nimechoka, nimefanya kazi, nimechoka, bora ningie zangu msikitini nilale, ama niingie nyumbani nilale, sina haja kutembea tembea, na nasikia energy hakuna. Wewe ukaingia kulala tu, hata ni dakika 2, unahesabiliwa kama mtu ambaye yuko anamsabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika Ramadhani ukalala usingizini, ni kama vile unafanya adhkari. Usingizi tu, haujasoma adhkari yoyote, haujaisoma Qur'ani, haujafanya lolote, wewe umekaa tu, ah, nasikia tafash, umelala usingizi na usingizi ukakubali kwa muda ambao wote umelala, maskini unaandikiwa kama anayefanya tasbihi. Hivi ndivyo Mtume anatufundisha. Yote ni daraja na kuonesha ubora wa mwezi wa Ramadhani. Hakuna neema kama kuipata Ramadhani, ndugu yangu. Ukapata Ramadhani, wallahi umshukuru Mwenyezi Mungu. Mungu amekupatia neema kubwa, ni neema kubwa. Neema gani? Umepata nafasi kubwa ya kutengeneza maisha yako. Wengi wetu sisi ni watu ambao ni waovu, tunafanya makosa usiku na mchana asiyoiridhia Mwenyezi Mungu. Lau kama tutatoka duniani katika hali hiyo hiyo, hatujui tutaelekea sehemu gani. Lakini Ramadhani imekuja. Ramadhani hii ni nafasi ambayo mimi na wewe tumepewa ili tutengeneze hali zetu, yale makosa ndogo ndogo tuliokuwa nayo tuachane nayo. Malezi ya Ramadhani, Ramadhani ni masomo, Ramadhani ni masomo. Wewe unapokuwa katika Ramadhani, elewa uko katika chuo, uko ndani ya masomo, unasoma, unatoa mtoto wako, nimekutuma sehemu fulani, nenda ukafanye kosi fulani, labda kosi ya kujenga, labda kosi ya kufanya sijui nini, lakini alimuhimu ni kosi itakayomsaidia kesho katika maisha. Anaikaa shuleni huko, anamuka usubuhi, anaripoti kwa shule, kila saa yuko anasoma soma, hana muda wa kuzungazunguka. Ramadhani inakuja, ndiyo inakuwa chuo chetu sisi Waislamu, ndiyo masomo madarasa tuko ndani yake. Katika Ramadhani ukasikia mimi nimefunga, mimi nimefunga swaumu, inamaanisha nimejitenga na kila mabaya. Kwanzia ulimi wangu umefunga swaumu, macho yangu yamefunga swaumu, mikono yangu yamefunga swaumu, miguu yangu imefunga swaumu. Ndiyo maana ya kufunga. Kufunga laisa maana siyam tarkul akli wa shuruba, siyo maana ya kufunga kuacha kula na kunywa. Hapana, siyo ndiyo maana hiyo. Kuacha kula na kunywa ni katika nguzo za kufunga, lakini haijakuwa ndiyo maana swaumu. Mimi nimefunga inamaanisha kila viungo vyako vyote vina swaumu, vimefunga.
Hauwezi ukamtukana binadamu, hauwezi ukampiga binadamu, hauwezi ukaiba binadamu. Miguu yako haitotembelea sehemu Mungu hataki. Ndio maana kufunga. Kwa hivyo kufunga, wewe usiridhike tu, usiridhike tu umekaa tangu usubuhi haujakunywa maji, haujala lolote, bwana niache mimi nimefunga. Tizama matendo yako, tizama matendo yako. Nona laisa, Mtume anasema kuwa malami yada qaula zur wala amalu bihi falaisa lillahi hajatan fi an yada twamahu wa sharabahu, yule ambaye hatoacha mambo za urongo na mambo za upuudhi, Mwenyezi Mungu hana haja ya kutokula kwake wala kukunywa kwake. Wewe kuzungumza mambo ya urongo na kuyafanyia kazi, hata kama umefunga namna gani, vile ndugu zetu wa Kristo wanavyofunga, yani kufunga hiyo hata kuweka toni. Wacha sisi alhamdulillah, tunafunga tunakula, tunafunga tunakunywa kwa muda mchache ambayo tumekadiriwa na Mungu na Mtume, lakini wale wanafunga usiku, wanafunga mpaka na mchana. Unaona, usiku na mchana wote wanafunga. Hata kama we Muislamu ukafunga hivyo swaumu isiyofaa, lakini madama ulimi wako una urongo, mikono yako hii ina mambo machafu unagusagusa na kupiga watu, miguu yako unatembelea sehemu mbaya, haina haja hiyo, jambo ambalo umekaa bila kula ama kukunywa. Macho yako, jaribu kupiganisha macho yako, usitizame machafu, usitizame mambo asiyoridhia Mwenyezi Mungu. Kila wakati unakaa kwa simu, kwenye YouTube unaangalia kidogo watu wanawake wamevaa vibaya, ndio unakaa eti bwana, mimi yani napoteza muda wangu kwa hapa. Unatizama mambo yasiyofaa, unasema eti unapoteza muda. Unapoteza kweli muda na hauna utakayo yapata mbele yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo swaumu ukasema ya kuwa mimi nimefunga, inamaanisha kuwa wewe uko mbali na kila mambo mabaya. Kwa hiyo tunasema ya kuwa hii maisha tuliyokuwa nayo katika Ramadhani ndiyo maadili Mwenyezi Mungu anataka tuwe nayo katika maisha, tuwe watu wa taratibu tulivyokuwa wataratibu. Binadamu anapokuwa na swaumu, hata kama alikuwa jeuri namna gani, hata kama alikuwa jeuri namna gani, lakini nguvu zake zote zinakuwa zinateremka chini. Na haya yote yameanzwa tangu wakati Mwenyezi Mungu alivyotuumba sisi binadamu, Mwenyezi Mungu alivyoumba roho za binadamu, Waislamu, wasiokuwa Waislamu, sijue dudu, sijue minyama, zote roho Mwenyezi Mungu amesanya sehemu moja. Alivyosanya akauliza roho ya kuwa alastu birabikum, je, sio mimi ndiye Mungu wenu? Pana watu ambao wamesema bala, wamekubali, na pana watu ambao walikataa, hatukujue. Binadamu wengine walimpinga Mungu siku hiyo, walikataa kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Wengine walimjua, wengine walikataa. Wale ambao walishindwa kumjua Mwenyezi Mungu, Allah akawachukua akawaweka katika adhabu, akaweka katika sehemu iliyokuwa ya joto kabisa, hawawezi wakapata maji ama wakapata chakula, wakapata adhabu kabisa mpaka wakaumia. Baada ya Allah kuwatoa akawauliza, ehe, munasemaje? Mungu wenu ni nani? Wote wakasema kuwa na shahadu alla ilaha illallah wa anta rabbuna, tunakubali ya kuwa Mungu ni umoja, hakuzaa wala hakuzaliwa, na wewe ndiye Mungu wetu sisi. Binadamu akakubali baada ya kupata adhabu hiyo. Kwa hivyo binadamu adhabu yake kubwa sana ni swaumu, adhabu yake kubwa sana ni swaumu. Pana difference baina ya njaa na swaumu, pana tofauti kati ya njaa na swaumu. Wewe unaposema ya kuwa mimi nina njaa, inamaanisha we hauna lolote kabisa, hauna chakula wala hauna maji wala hauna namna kupata, wapo una njaa. Lakini swaumu ni tofauti. Swaumu una pesa, swaumu una chakula, swaumu una maji, swaumu una kila starehe, lakini unasema ya kuwa lillahi taala, yote nimepuuza, ukaachana nayo. Hiyo ndiyo swaumu, hiyo ndiyo swaumu. Kwa hivyo binadamu Ujeuri wake wote ni kumweka katika adhabu ya saumu. Anapokuwa katika adhabu hiyo, hata kama alikuwa ana ujeuri namna gani, utaangalia ujeuri wake unateremuka chini. Atakuwa tu kama kidogo, bwana wewe nina nini bwana, tuheshimiane bwana, tuheshimiane ndugu yangu. Unaona, yani anaongea na sauti nyororo, tuheshimiane bwana, tusitafutane. Lengo sio kusema tuheshimiane, lengo sio kusema kuwa tusitafutane. Lengo ni kusema wewe umeudhika, unataka kufanya jambo lakini hauna nguvu ya kulifanya. Ndio tukubali hivyo, hauna nguvu ya kupigana. Kwa nini? Unasaumu. Kama we mwanaume simama, kama mwanaume tu simama, hauna nguvu. Unaona, wengine wanasema hata ukamwambia kuku ndio hiyo, nishikie kuku hiyo, anakuambia sasa saa hii ni mtihani tu, sasa kuku hii mimi ndeshika namna gani? Na ni mtu ambaye ana nguvu zake, ana mbio zake, lakini hawezi kuwa na uwezo ya kufukuza kuku hapa mpaka hapo na akaishika, sababu hana nguvu. Midfielder iko na iko empty, hakuna chochote ndani, inampa binadamu anakuwa mtulivu. Kwa hivyo hiyo maisha hiyo baada ya Ramadhani ndiyo maisha sisi Waislamu tunatakiwa tuwe ndani yake, tuwe watu watulivu, tuwe watu wapole, tuwe watu ambao tuna imani. Kila mtu kila wakati anapenda kamate Qur'ani, aisome Qur'ani. Kila mmoja anapenda kila wakati ashike tasbih. Hata ukitembea barabarani utakuta kila Muislamu kama amesilimu jana ama amesilimu juzi ama amesilimu wiki gani ama amesilimu leo, kitu cha kwanza utamkuta yuko na kanzo na kofia na lazima kuwe na tasbih, atembee na hata kama hatamke lolote, hakuna nalo litamka, lakini atembee nayo tu barabarani tasbih. Kanzo bwana, naomba bwana nipate kofia bwana. Kofia, lazima kofia ni lazima. Yeye anaona hii lazima nioneshe imani yangu. Kwa nini aoneshe imani? Sababu yuko katika ibada ya funga. Pengine anafikiria hii kanzo kila hata malaya akiniona atakuwa na hofu ya kunita, hata mlevi akiniona anasema ah, leo jamaa amevaa kanzu, inaonekana leo huyu si katika grupi yetu, watakuachilia pote lea pote. Unaona? Kwa hivyo hiyo ndiyo hali Muislamu anatakiwa kuwa ndani yake. Ndio tunasema ya kuwa tuko katika masomo ambayo Mwenyezi Mungu ametuletea, masomo ya Ramadhani. Hii malezi tuliyokuwa nayo katika Ramadhani ndiyo malezi tunatakiwa tuwe nayo baada ya Ramadhani, tuwe nayo katika Ramadhani na baada ya Ramadhani na kabla ya Ramadhani. Mashara al-iman, hakuna neema kama kuipata Ramadhani. Nabii Musa alayhi salam, Nabii Musa tunaelewa ya kuwa alikuwa ni kalimu Rahmani, alikuwa ni mzungumzaji. Yeye alikuwa mambo mengine sio malaika anamletea eti leo nimekuletea sheria, Mungu anasema kadha, nenda waelezee watu. Mengine ilikuwa sio hivyo, mengine ilikuwa ni direct, yeye na Mungu anaongea. Musa, fanya hivi na hivi, Mungu wangu nimekuja nataka hivi na hivi. Hapana, itakuwa ni hivi. Ndio ilikuwa maisha ya Nabii Musa. Sasa Nabii Musa siku moja katika mazungumzo yake yeye na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alimwambia Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe Musa alimwambia Allah, ilahi hala akramta ahadun mithlu ma akramtani haithu asmatani kalamaka, e Mungu wangu, pana binadamu ambaye umemuinua daraja, umemupenda katika maisha, umempatia iliyokuwa mazuri kama vile mimi, sababu mimi naongea nawe sauti kwa sauti na kusikiliza unanisikiliza. Je, kuna binadamu ambaye umemupenda kama mimi? Mwenyezi Mungu akamwambia Musa, Musa, mimi ninawaja, nina watu ambao watakuja katika ulimwengu baada yako wewe Musa. Wale watu mimi ndawajalia maisha yao itakuwa ni maisha machache, maisha chache tu, hawataishi muda mrefu. Katika umma wenye kuishi maisha machache ni sisi, umma wa Mtume Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Unasikia mtu anafika mwaka 60, mgongo umesha kunjana, unaona akitembea mkojo unamtoka, Miaka 60 tu, miaka 60. Wengine akifika mpaka miaka 80 inakuwa akili hazieleweke. Ukimwambia babu ama baba umeshaoga? Ah, nimeoga tangu juzi, nimeoga tangu juzi. Nimemuuliza mzee, umeshaoga? Yaani leo inabidi uoge. Ananiambia ameoga tangu juzi. Ah, ukiongea sana maneno yani anakwambia maneno mengine mengine. Babu, nilikuwa nasema jua liko kali, bora ungelioga eh? Hiyo shamba shamba, nasema shamba, yani masikio inakuwa opposite. Mwaka 80 tu ndio maisha yetu sisi, yani mpaka watoto wanakuwa bora tu mzee kama kukufa angelikufa apumzike. Yani imekuwa kero, imekuwa tafa. Mwaka 80 hata mwaka 90 kufika 100 ndio kabisa. 100 inakuwa ni adhabu kwa watoto, inakuwa ni shida kabisa, watahangaika na wataumia mpaka laana zitatolewa. Unaona, anaweza akawa mzee ameshakula na kwambia hajakula, hajakula na kwambia nimeshakula. Ndio maisha miaka. Lakini wana wa Israeli wale miaka 100 pengine ndio mtoto anaanza nyonya sasa, kunyonya, anaanza nyonya kunyonya miaka 100 ndio sasa kidogo naona sasa mtoto sasa anaanza tambaa miaka 100, miaka 100 ndio anaanza tambaa mtu awe mtu mzima kabisa, mtu chukua jerikani kwenda kuleta maji, pengine miaka 900, miaka 800 ndio maisha yao ilikuwa. Unaona, sasa walikuwa na umri mrefu na walikuwa na nguvu kabisa, walikuwa na nguvu. Tumezungumza siku moja kuwa palikuwa watu wakati huo wao walikuwa akitaka kula samaki anasimama kwa bahari, anaweka mkono chini ya bahari, anatoa samaki, anainua juu kwa jua, inaiva na kukauka na kuanza kula. Hana time ya kupika. Ndio ilikuwa maisha yao. Akilala kama sisi, analala mate inamtoka. Pana watu ambao wakilala mate inamtoka, naangalia namuka mate zinateremuka. Wale ilikuwa akilala mate ikitoka, watu wanatengeneza briji, zinatengenezewa briji, bimaana inakuwa ni mate mazito paki na watu wanashindwa kutembea. Ndio vile walivyokuwa. Sasa Nabii Musa alaihi salam alivyomuuliza Mwenyezi Mungu ya kuwa pana mtu ambaye umempenda kama mimi, Mungu akamwambia ndakuwa na watu ambao ndawaleta katika akheri zamani, wale maisha yao itakuwa ni maisha madogo, maisha machache sana, ewe Musa, lakini maskini ndawajalia, ndawapatia mwezi mtukufu wa Ramadhani, ndawapatia neema, unaona, ndawapatia gifti ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wao wakipata Ramadhani watafunga Ramadhani kuanzia usubuhi mpaka jioni, ikifikia muda wao wa kufungua saumu yao, wallahi ewe Musa, mimi nakuwa karibu na wale wa jamaa zaidi nilivyokuwa karibu yako wewe. Tizama hiyo, manake wewe, mimi naongea na wewe sauti kwa sauti, lakini kati yangu mimi na wewe pana mapazia 70,000 ndio ziko baina yangu mimi na wewe. Yaani hata ufanyeje hauwezi ukaniona na huwezi ukanifikia. Mapazia, maukuta na maukuta. Tena jua ukuta ambayo Mungu anasema ni pazia, ni pazia kabisa, sio za kucheza hizi, eti mtu anaongea hapo nasikia hapo. Hapana, mapazia 70,000 ndio ziko baina yangu mimi na wewe. Lakini umma wa Mtume Muhammadi sallallahu alaihi wasallam wakifikia muda wa saumu, wamekaa maskini mchana mzima, wanasikia kiu ya maji, wakajizuia kwa kutafuta radhi yangu mimi Allah. Wanasikia wanatamani kula, wakaacha kwa ajili yangu mimi Allah, wakawa na matamanivu yao wakaizuia kwa ajili yangu mimi Allah. Ikifika jioni, wakati wao wa kufuturu, naondoa hizo pazia zote na kuwa mbele yao face to face, nasikia maombi wanayoniomba ili nijibu kila umoja kwa yale matatizo aliyokuwa nayo. Nabii Musa akalia machozi akasema, e Mungu wangu, lau kama ungenijalia nami. Tizama, yeye anaongea na Mungu sauti na sauti, amesikia sauti ya Allah, lakini anasema hapana, Mungu bora ungelinigeuzia, ungetoa hiyo niliyokuwa nayo, nipatie neema hiyo. Mungu akamwambia, ewe Musa, hiyo sio ya kwako, dhaka li umati Muhammadi sallallahu alaihi Wa alihi wasallam. Hiyo ni neema watapewa umma wa Mtume Muhammadi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Fatuba liman atwasha kabadahu wa jui batnihi, ubora ulioje kwa Mwislamu ambaye ataikana saumu na akachunga mipaka ya saumu, akawa na kiu ya maji akajaribu kuacha kwa ajili ya Allah, akawa na huba ya kula akajaribu kuacha kwa ajili ya Allah, atapata ujira mkubwa sana hiyo siku ya Kiyama mbele yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo mashara al-iman, ya kuzungumza ni mengi, lakini khairul kalam maqalla wa dala, maneno mazuri ni yale machache ambayo binadamu atayasikia na yakamuongoza katika njia ya usawa. Kwa hivyo kwa haya machache atubarikie kwa hayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu akubali saumu zetu. Mwenyezi Mungu atusame makosa yetu yote tutakayomkosea katika mwezi huu, tunamwomba tusame kwa huruma wake. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe karibu na kufanya mambo yaliyokuwa mazuri. Mwenyezi Mungu kwa baraka ya saumu hii atupatie afya iliyokuwa nzuri, atuondole maradhi na magonjwa, atengeneze imani zetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupatie nguvu ya kuzidi kumupinga na kupigana na shaitani. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa waja wake wazuri wenye kuangalia njia nzuri na kujaribu kuifata na kuona njia mbaya na kujaribu kuiepuka mbali. Wa subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.